Ina nguzo nne. Nguzo zake nne hizo tunatakiwa, ya kwanza ni nia. Sasa nia kwa sisi watu tunaotokea upande wa huku tunaoanza Maka moja kwa moja, sisi nia yetu tunatia kwenye ndege. Watuanzia Madina watakwenda mpaka Madina, afu watatia nia Dhulhulaifa. Sisi tunaopanda ndege moja kwa moja, kuna sehemu inaitwa ya Lamlam, kwenye ndege ndio unatia nia. Na uzuri wenyewe wale marubani wanatuambia baada ya dakika fulani tutatia nia. Kwa hivyo tunakuwa hamna mushkili. Kama mtu amelala jirani yako unamwamsha kila kitu apate kutia ile nia. Na nia sio kubwa. Wewe tu unanuia umra, unasema labbaik Allahumma bil umra, au unasema labbaik umratan, basi hiyo nia tayari, hiyo nia tayari. Ukimaliza kutia nia hiyo, inakuja talbia. Talbia la labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hiyo tunaisema sisi kike na kiume, lakini wanawake sauti zao zinakuwa za chini. Sisi wanaume ndio tunatakiwa. Wakati unafanya hivyo tayari wewe ihramu umeshavaa, maana si ihramu tunavaa tangu airport. Ihramu tunavaa tangu airport, maguo meupe yale ndio unavaa. Hizi kanzu zetu tunatia kwenye mabegi yetu, tunakuwa pale tuna ihram tu. Na unapovaa ile ihram kuna mambo tunakatazwa kufanya, mfano kukata kucha, kunyoa nywele yoyote, maana yake katika basi kuvaa viatu vilivyokuwa kama buti zile, unatakiwa uvae sandal kisigino kiwe wazi huku. Kuna katazwa kuwinda, kukata mti, na mengineyo yapo. Lakini na kuposa muhimu kule bwana, usije kuona bibi la Kimalaysia ukataka kuposa tena, kule huruhusiwi bwana. Kwa hivyo tunatoka pale tunakwenda zetu, tukifika pale tushagawana vyumba na nguzo moja ndio tushanuia, nguzo ya kwanza tushanuia. Tukifika pale tunaambizana, haya jamaa, tunagawana sasa. Katika taasisi mnakuwa na viongozi tofauti. Mfano taasisi ina viongozi 10, basi sisi tukatumia, basi kila kiongozi achukue watu 10 mfano, aondoke nao, ende nao kufanya nini? Umra. Umra tushanuia. Sasa kinachofuata nguzo ya pili kufanya tawafu, mzunguko katika Alkaaba. Mzunguko ule tunakwenda tunafuatana ili manake tusipoteane. Kuna watu wazoefu, kuna watu waliokuwa si wazoefu. Watu waliokuwa si wazoefu wanaangalia wazoefu, na mtu mzoefu anaangalia waliokuwa si wazoefu ili wasipotee. Anaweza mtu kupotea, lakini kupotea kwake mara nyingi mnakuja kukutana katika mbele ya safari. Basi lakini haya mafunzo tunaopewa vile vile tunapeana, kwa sababu mtu hata kama itatokezea kwamba mtu amepotea, basi aendelee na shughuli yake, asije akasema mimi mzee Masudi simuoni, kwa hivyo tena mimi narudi nyumbani. Wewe uendelee na shughuli yako mpaka umalize. Na ndio maana inakuwa kidogo inaleta unafuu watu kule tunapoenda, kila mtu anakuwa anafanya jambo kwa urahisi. Sasa tukifika pale tunaambizana, haya bwana, tunaenda zetu msikitini kwenda kufanya tawafu. Nguzo ya pili, tawafu kwanza lazima uwe na udhu. Kwa hiyo tunaambia bwana, kila mtu akajisafishe vizuri, kwa sababu kule msikitini vyoo viko mbali. Mwalimu Makame ukija ukiniambia bwana, mimi unipe laki nzima nkusubiri uende chooni, basi utakuwa umenyongesha. Kwa sababu hata uje upate uende chooni alafu urudi uje ukutane na kundi lako si rahisi. Kwa hivyo tunajiandaa mtu aende chooni ili ajafanye tawafu yake bila wasiwasi. Basi tulifika pale tunakwenda, mara nyingi milango tunakuwa na mlango sisi, mara nyingi mlango tunaotumia sana mlango wa 79, huo unakupeleka mpaka kwenye Alkaaba, lakini iko na mingine. Usije ukasema lazima mpate 70, la, mnaopita huo wote mradi tu mfike kule. Ile Alkaaba.
Ina tabaka tabaka. Kuna watu wanaozunguka chini, kuna watu wanaozunguka ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili na ya tatu. Watu wanaozunguka chini wanaweza kutumia kama dakika 45, mizunguko 7 ile. Watu wanaozunguka tabaka ya ghorofa ya kwanza atatumia saa 1, maana kumetanuka. Ukaenda ghorofa ya pili saa 1:15, ukaenda ghorofa ya tatu huko saa 1:30. Lakini mtu anajitizama alivyo. Ghorofa ya kwanza kidogo ule mbinyano unakuwa afadhali, ukaenda ya pili pia, ukaenda tatu ndio unakumba mikono hasa, lakini ndio muda kidogo unakuwa mgumu. Sasa kama sisi, mimi napewa kiongozi, mimi kiongozi napewa watu, bwana ondoka nao hawa, na waangalia kwa watu niliokuwa nao bwana, siwezi kupita chini, nabidi nikapande ghorofa ya pili au ya kwanza, ili niwape nini unafuu wale watu wangu. Basi tunazunguka, hamna tatizo lolote. Tunaanza wapi? Ile Kaaba ina pembe nne. Sisi tunaona TV ni ilivyo pembe nne, lakini pembe muhimu tunaitaka sisi ni Hajar al-Aswad, pembe ambayo ndio unanuia wewe. Hiyo ndio pembe ambayo unanuia. Kwa hivyo kokote unakoingilia katika milango yote lazima uje uanzie hapa, na ukifika pale wewe unaiangalia Al-Kaaba kama una uwezo wa kuligusa, lakini si rahisi siku hizi. Unaenda kuligusa na unabusu mkono wako, lakini siku hizi mtu mwingi, na unaambiwa wewe usiumize mtu wala usiumizwe. Ukimuumiza mtu wewe utakuwa mkosa, ukiumizwa wewe umejidhulumu. Kwa hivyo pita huku huku kunako unafasi, usiingie kwenye mbi kubwa kigaraa chako kidogo, utazama huko. Kwa hivyo madhali huipati ile Kaaba, wewe unatoka unaashiria Bismillah Allahu Akbar. Tayari Bismillah Allah, unaanza kuzunguka, utazunguka mizunguko 7, lakini kila ukizunguka mle wewe unaenda na askari zako. Leta askari, swali Bwana Mtume, soma Qur'ani, omba dua. Kuna sehemu moja tu katika zile nguzo pembe zile rukni ya Yamani ambayo iko upande wa Yemen huko, hapo ukifika hapo unaambiwa kwamba hapa bwana pana dua maksudi, na sote tunaijua. Dua hiyo ni Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ukisahau basi, kama maana ulipita pale huko haikuisoma tena usema ngoja nirudi nikaisome. Wewe endelea, kwa sababu kule kuzunguka hata kama utakaa kimya basi pia hamna tatizo. Lakini mtu tumeenda dago sasa, dago tena wewe unaacha hata nini? Kila kitu unakumba, sio? Kwa hivyo mizunguko yetu 7 ile tunakwenda pale kama tunavyoona, pana unaangalia nafasi, panapo wepesi unapenya, panapo usiingie kwenye dhama ukapata mtihani. Lakini ndio tunakuwa tunaongozana, kwa hivyo tunakwenda pole. Mizunguko 7 ikimalizika, tuna kuswali makamu Ibrahim pale. Pale kuna kijisehemu ambapo zimewekwa zile nyayo za Nabii Ibrahim walipokuwa wanajenga Kaaba. Ukifika unakiona kini cha dhahabu, hata TV wanaonesha kwenye nia dhahabu. Sasa pale zamani ulikuwa unapapata pale unaswali buheri, lakini siku hizi si rahisi, mtu mwingi watu watakusukuma. Kwa hivyo unaweza ukaenda ukasali sehemu yoyote katika msikiti, unaswali rakaa zako mbili zile. Rakaa ya kwanza unasema alhamdulillah kul ya ayyuhal kafirun, na pili alhamdulillah unasoma na kul huwallahu. Umemaliza. Kutoka hapo wewe nenda zako kanywa maji ya Zamzam kidogo, angalau upoze nini, unakunywa maji kwa Zamzam pale kidogo. Ukimaliza sasa unakwenda kuitafuta nini ya tatu, nguzo ya tatu. Nguzo ya tatu ni kwenda Swafa na Marwa. Hii Swafa na Marwa, mfano kama huu msikiti wetu ulivyo, unaanza hapa Swafa, Marwa ni kule mwisho, huko utakuwa ni moja. Ukitoka kule kuja huku 2, 3, 4, 5, 6, 7 lazima umalizie Marwa. Kama hesabu zimekupotea, muulize mwenzio, bwana, hii ngapi? Lakini uhakikishe kwamba 7 unamalizia wapi? Marwa. Kama 7 imekufikia hapa, sema wewe hesabu umepotea. Tuko sawa eh? Kwa hivyo tunapiga nenda rudi, nenda rudi, Na mle njiani hapo maji ya Zamzam, kama bado kiu inakupiga kiu, unakunywa kidogo, hapo unaendelea. Basi tukipiga hapo nini zetu 7 zile, tayari tumemaliza nguzo ya tatu. Ya nne ni kunyoa au kupunguza, lakini kwa vinywele vyetu sisi vipilipili mara nyingi tunapunguza, kwa sababu mimi nikinyoa itafika mwezi 8 hazijaota. Kwa hivyo nitakuja kwa sina ya kuja kunyoa wakati huo. Kwa hivyo mimi napunguza ili nje nipate ile umra, ile tawafu ya hija yenyewe nipate kunyoa. Wenzetu wana manywele makubwa, wale manywele masinga singa yale yanaota mara mara, ananyoa kisha ikifika mwezi 8 zipo tayari. Tuko sawa eh? Kwa hivyo tunaenda tukimaliza na tunapoondoka hapa huwa tunaambizana kila mtu bwana, tunachukua viwembe vyetu, mashine, mikasi. Kwa sababu gani? Kule ukishamaliza hiyo kuna vibanda kama lukuki hapo vinasubiri nini? Watu ndio wakapunguze nywele. Lakini ile wewe unapoona kwa ile mnyozi kinyozi anakwambia riali 50. Sasa riali 50 ni kanzu mbili zamana manake, sio? Ukishapata zawadi kanzu mbili. Kwa hivyo kwa nini nisichukue kiwembe changu tu huku nikamwambia mwalimu Mari bwana wewe nyoe, alafu na mimi nitamnyoa yeye. Jaka yamekwisha. Ushaona eh? Kwa hivyo tunafanya hivyo. Tunachukua tangu huku. Sasa ukishamaliza unakwenda zako nyumbani, ukishamaliza nini saba ile, lakini unatakiwa wewe usivue ile ihram yako mpaka unyoe kwanza zile au upunguze kwanza. Usije kwenda ukaweka ihram halafu ukasema sasa hivi ndio nakwenda kwa sababu kwanza utakuwa wewe ndio ukivaa ihram huna nguo nyingine ndani. Unaona? Kwa hivyo unatakiwa unyoe au upunguze. Ukishamaliza ndio unaenda kukoga, halafu ndio unakuja kutoa ihram zako. Ukitoa ihram unavaa nguo zako za kawaida. Unavaa nguo zako za kawaida, basi unakwenda msikitini na kurudi. Msikitini na kurudi. Wakati tunasubiri siku ya kwenda hija, pale tunapoenda msikitini na kurudi, basi kutakuwa na mambo mawili matatu yanafanyika. Moja ni ziara, tutakwenda ziara, kuna sehemu maalum mle pale Maka, kama alipokuwa mtume bwana mtume pale Jabal Nur, tunakwenda. Lakini pale walipoondoka Maka kwenda Madina, walijificha kwenye Jabal Thauri wale, na hapo tunakwenda tunaonesha lile pale. Na siku hizi kila siku zikiendelea kuna zidi kutengenezwa, maana sasa hivi karibuni watu watakuwa wanapanda kwa gari. Ushafanya njia yale ya zamani kwamba mtu ende kwa masaa matatu ende, sasa hivi imekuwa kuna rahisishwa. Kwa hivyo tunakwenda huko, lakini tunakwenda na sehemu ambazo wakati wa hija tutakwenda hizo sehemu Muzdalifa, Arafa kwenyewe, Mina, tunaonesha mle kwamba humu mtakuja kupita na mnatakiwa mbakie huko. Basi tunakwenda zetu hivyo, unarudi pale, wewe kazi yako sasa ile ni kukaa hoteli, kwenda zako msikitini, ukirudi hoteli, msikitini, hoteli, msikitini. Jitahidi uende msikitini swala zote, kwa sababu swala moja sawa sawa na kwa huku kwetu, si jamaa unapata daraja 27, kule unapata daraja 100,000. Sasa kwa daraja 100,000 mwalimu uishi miaka 80 nao au 100 na ndio maana ukute ile mtu alioishi kule siku 10. Sasa faida hiyo wewe si ya kuibezea maana. Tusawa eh? Kwa hivyo mtu kama haumwi au kama anaumwa kidogo kidogo tu, basi na aende msikitini akisha arudi apumzike nyumbani, asipate zile 100,000. Na uzuri wake ndio maana sisi huwa tunataka tukae msikitini, tunauona ule pale, tukae karibu na msikiti ili uwe unaweza kwenda, kwa sababu kuna wenzetu wanakaa mbali huko msikitini, atakuja mara tatu tu, anakuja siku ya hiyo umra ya mwanzo, halafu siku ya kutufu ya hija na tawafu ya kuaga.